Mtazamaji wa Jemedari TV na Golf Tanzania, baada ya kushuhudia matokeo yote kutokea hapa Morogoro Golf Club, na leo ndio ile wakati wa kufunga shindano hili la Morogoro Open 2023, na punde tutaweza kushuhudia zoezi la ugawaji zawadi na tutaweza kuwasikia washindi, challenge walizionaje na ushindi wamepokeaje. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis, na kusihi ungana nasi mwanzo hadi mwisho tuweze kukufungia shindano hili la Morogoro Open 2023.
Golf Tanzania.
Awali ya yote, napenda niwashukuru wenyeji wetu Morogoro Gymkhana kwa kutupokea, kutukaribisha na kutukirimu kwa yote ambayo kwa kweli tumeyaona. Nawashukuru sana. Nashukuru sana kwa sababu klabu zimetangaza events zinazokuja. Nisingependa na mimi nikiache nyuma kuwa na sisi mwezi Septemba tarehe 2 na 3 tutakuwa na shindano kubwa sana la CDF Trophy. Hili ni shindano ambalo ni mwendelezo wa sikukuu ya kuzaliwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Moja ya sherehe zinazofanyika ni shindano maalum la mchezo wa gofu, na ningependa niwaarifu kuwa tumeongeza ushindani mkubwa. Tuna wageni mliowazoea kutoka Malawi, majenerali kutoka Malawi wamethibitisha kuwepo, lakini safari hii pia wakati tumekaribishwa kule Malawi kwenye klabu ya Lilongwe, wale ambao sio wanajeshi walilalamika kuwa kwani Lugalo Golf Club si mna raia? Nikasema wengi sana kuliko hata wanajeshi. Kwa nini wasitukaribishe? Nikamwambia kwa niaba ya raia wa Tanzania wa Lugalo Golf Club tunawakaribisha. Kwa hiyo watakuja na wenyewe kama wachezaji kutoka Lilongwe si chini ya 10. Kwa hiyo mjiandae kuja kupambana nao. Ningependa sana Malawi waone ukarimu wetu na ujuzi wetu wa kucheza golf. Mwisho kabisa na ujumbe mmoja, nisamehe lakini clubs tunavyoziandaa hizi events, naamini kabisa mna nia nzuri sana ya kushindanisha wachezaji wenu na wachezaji ya klabu mbalimbali. Sasa huwa saa nyingine najiuliza, na baadhi ya wachezaji wanalalamika, kuna mashindano ambayo yanaandaliwa, hatujui mantiki yake ni nini. Unakuta organizers wanatengeneza draw, grupu moja linakuwa wachezaji wa klabu hiyo peke yake, alafu unakuta washindi wote watatu wanatoka kwenye grupu hilo. Sasa kidogo tunapata wasiwasi kuwa tunapoandaa haya mashindano tujaribu kushindanisha vijana ili tuone hii ni moja ya kuendeleza vipaji. Tusiwe na wazo kuwa tunacheza hapa Tanzania. Mwezi wa 10 timu ya TPDF Lugalo Golf Club itasafiri kwenda San Diego, Marekani kushiriki mashindano ya CISM, majeshi ya Commonwealth, na katika Afrika ni Tanzania peke yake ambayo inawakilisha. Sasa wakizoea kubebwa bebwa, kuwabeba kila siku, unampa ashinde ashinde, kule anakutana na watu ambao hawamjui Sika, hawamjui Masai, watakwenda katika mstari. Kwa hiyo naomba viongozi wenzangu, mnapo organize, tuwaandae vijana wetu wanapotoka nje wazoee kucheza mchezo katika taratibu za kihalali. Sasa unakuta hata sehemu zingine wanaandaa shindano, wanaweka zawadi, kichekesho sana. Muencourage yule anayefanya effort, definitely professional player, Division A, Division B, ina maana mtu amefanya effort kubwa sana kufika level hiyo. Usimpe zawadi inayolingana na mimi senior. Huyu kijana amefanya effort kufika kule, mimi unanipa fridge alafu yeye unampa hotpot. Haieleweki.
Kwanza napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru sana Gymkhana Morogoro kwa kuandaa mashindano yao vizuri sana. Nafikiri hii ni Morogoro Open ya pili. Morogoro Open ya kwanza ilifanyika kama a few weeks ago, si ndio? Kwa hiyo watu wa Dar es Salaam tunapenda sana kuja hapa. Kwa hiyo asante sana Morogoro Open kwa maandalizi haya na tutarudi tena. I just want to remind all of us golfers, as you have seen, We are in a very dedicated recruitment drive for new players, adults and young golfers. So naomba golfers wote kwa nafasi yako waite marafiki zako, ndugu zako, watoto, walete kwenye mchezo huu. This game is getting the place it should be. We are getting where we should be, and we will have more and more people playing golf because we know what we offer as a golf, as a game. So the recruiting drive is going on. And again, on this note, I would like to single out our president, Madam Queen Silaki, for what she's doing. So we should all do that, bring more players to the game. And I think this is going to give us more mileage in terms of the game, in terms of the support we get from corporate, from everyone else. I would like to take this opportunity also to wish you all the best kwa timu ya jeshi itakayosafiri kwenda kuwakilisha Tanzania katika mashindano ya majeshi yatakayofanyika huko Marekani. And we are very confident kwamba tuna timu nzuri itatuwakilisha vizuri. If there's anything you need us to support, we do that, lakini tuna imani wachezaji wako kwenye mikono mizuri ya jeshi. Mwenyekiti wa Lugalo, retired General Luonga ameongea kitu muhimu sana hapa kuhusu ethics za mchezo wa golf. This is very important for us because as we organize competitions, we have to have a fair competition, and golf is a very fair game. So there's one issue which I've had complaint from several people, including specific clubs, regarding organization of handicaps. So we have set up a team kujaribu kuangalia ni system gani tutaitumia ili kuweza kuwa na fair evaluation of handicaps so that we play by the rules of the game. And on that note, I will request the club captains. Club captains have got their authority and mandate to manage this. Na tulikuwa tumezoea wakati ule, wakati wa Kongo, nafikiri somewhere bado inatokea. Club captain anaweza akaamua kutokana na jinsi anavyoona wachezaji wake pamoja na komiti zake kuassign handicap kwa mchezaji kama anavyoona inafaa. So naomba clubs mtusaidie kwa hilo, and whatever system we choose, it will rely on enforcement from the club level. So hicho kitu muhimu sana. Ili jambo hili limeongelewa sana, nafikiri ni muhimu we take measures appropriately.
Kwa majina anaitwa Marius Kajuna, mchezaji wa Lugalo Golf Club. Tulikuwa Morogoro kwa ajili ya kushiriki Morogoro Open, mashindano ya gofu ya Morogoro Open yaliyofanyika kuanzia Jumamosi na leo Jumapili kwa siku mbili. Nimeweza kuibuka mshindi wa tatu katika kategori ya gross. Ninamshukuru Mungu kwa maana ameniwezesha. Haikuwa rahisi, lakini kutokana na juhudi zangu binafsi pamoja na maelekezo ya walimu wangu wanaonipa kila siku, basi nimeweza kufanya vizuri. Mimi nawaahidi mambo mazuri huko kwenye season, naamini tunafanya vizuri, lakini kabla kwenda kwenye season tuna mashindano ya CDF Trophy 2023 atakayofanyika pale Lugalo, na waahidi wachezaji wote wa gofu waje kwa wingi, wajitokeze pale, mashindano yaweze kufanyika vizuri, na nawaahidi tena wajipange vizuri, kwa sababu mpinzani wao namba moja nipo pale Lugalo, wanakuja nyumbani kwangu. Kwa hiyo ninaamini nitaenda kuwashangaza tena kama ambavyo nimekuwa nikifanya katika mashindano mengine ambayo yametangulia huko nyuma.
Kwa jina naitwa Zainab Mahmud Bacho, ni mchezaji kutoka TPDF Lugalo Golf Club. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye shindano hili la Morogoro Open nimeweza kushinda na nimeshinda mshindi wa pili kwenye neti kwa ladies. Nashukuru uongozi wa Lugalo Golf kwa kufanikisha ushindi huu. Najisikia vizuri sana na nimefurahi sana pia.
Naitwa Claudi Mtavangu, natoka klabu ya Lugalo Golf Club. Mimi nimeshinda Net Division A. Na nafikiri jana Baada ya kuongea na wewe nilipromise kwamba kesho nitafanya vizuri zaidi, lakini nimefanya vizuri, nimepata zawadi, ushindi nimeupokea kwa furaha sana. Ninapenda kuahidi Watanzania kwamba leo nimeshinda Morogoro, CDF Trophy inakuja na uhakika nitashinda tena.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Golf Tanzania, kama ulivyoshuhudia klabu ya gofu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Lugalo Gofu ikiwa imefanya vizuri ndani ya shindano hili la Morogoro Open 2023. Umeweza na umemsikia hapo Marius Kajuna, umemsikia hapo Zainab Macho, bila kusahau Cloud Mtavangu ambao wote ni kutokea Lugalo Gofu. Mimi naitwa Hamadi Kombo. Kufikia hapa hatuna tena la ziada. Kuanzia siku ya Ijumaa tulikuwa tukikuletea matangazo moja kwa moja na matukio yote yaliyokuwa yanajiri kutokea hapa Morogoro Gymkhana Golf Club na kwenye shindano la Morogoro Golf Club. Tukutane mwezi wa 9 ambako kuna shindano kubwa kabisa la CDF Trophy pale Lugalo Golf Club.
Golf Tanzania.